Biblia inatuambia kwamba ukisoma kwenye Waamuzi 4 mstari wa 8 anasema Baraka akamwambia, kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakapokwenda, bali kama huendi pamoja nami mimi siendi. Uoga wako ndio umaskini wako. Uoga wako ndio kitu pekee ambacho kinaua kile kitu ambacho Mungu anataka kutofautisha na watu wengine wote. Sio kama unajua hicho kitu. Huyu alikuwa ni Baraka. Mungu anamwambia nenda kamuue nani? Wewe utaenda utapigana vita, utaenda kumuua nani? Yabini. Baraka anamwambia Debora, siwezi kwenda kama usipoenda na mimi. Yaani haya maneno Debora anamwambia Baraka yametoka kwa Mungu. Ukisoma kwenye Waamuzi sura 4 yametoka kwa Mungu kama kamwambia Baraka ndio atakayeongoza hilo jeshi waende wakampige Yabini na wanajeshi wake wote. Lakini Baraka anasema no, namuogopa Yabini. Ila kama wewe Debora, kwa sababu wewe ni nabii utaenda pamoja na mimi, mimi nitaenda pamoja na wewe. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi. Wengi hamwezi kufanya vitu vyenu kama wasichana leo hii bila kuwa na marafiki zenu, bila kuwa na mtu fulani, bila kuwa na ruhusa ya mtu fulani. Yaani mtu anaambiwa labda kafanya hiki kitu, anasema ila ningekuwa na fulani hiki kitu ndio kingefanyika. Huo ni uoga, na ukiwa muoga wa namna hiyo hauwezi kufikia pale ambapo Mungu amekukusudia. Naelewa hili sijui ni neno la nani, lakini atalipata tu. Na muamini Mungu wangu ni mwema, lazima aseme jambo na watu wake anaowapenda. Kwa hiyo usiogope, usiogope. Uoga wako ndio kitu pekee ambacho kitakurudisha nyuma, na ndio maana Mungu alikuwa anawaambia wateule wake, anamwambia hata Yoshua, usiogope. Unaona, usiogope kwa sababu kwenye uoga ndiko ambako kuna nyima watu wengi kushindwa kufanikiwa. Kwenye uoga ndiko ambako kuna wanyima watu wengi opportunity za kufikia yale ambayo Mungu amekusudia. Kwa nini unaogopa? Unaogopa ni kwamba labda hivi ninavyovaa siwezi kupreach gospel. Unaogopa labda historia yako ya zamani kama nimesema kwenye video iliyopita. Mwingine unaogopa kwa sababu haujawahi kumuona mtu amefanya kama unachokifanya wewe. Hilo ni tatizo. Tufanye kama Yaeli angeogopa kumuua Sisera, nini ambacho kingetokea? Nini ambacho kingetokea? Angefanya nini? Angesababisha Sisera angeenda angetengeneza jeshi lingine, halafu angekuja kuwaumiza tena wana wa Israeli. Lakini hakuogopa. Kwa nini? Kwa sababu aliye ndani yake ni mkuu kuliko aliye nje. Ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 4. Kwa hiyo basi, kama binti, kuna kitu ambacho nataka kukwambia, usiogope. Hapo ambapo Mungu amekuweka, amekusudia makuu. Kuna mwingine unaogopa, pengine umepewa kazi ofisini, labda uwe manager, sijui uwe nani, unaogopa, unaona kabisa walio chini yako ni wakubwa kuliko wewe. Hivyo unafikiri Mungu hajui hayo mambo? Anajua. Kwa nini amekuweka wewe pale? Fahari ya vijana ni nguvu zao. Kusoma kwenye Mithali 20 mstari wa 29. Una nguvu na ndio maana Mungu amekuweka hapo. Amekuweka hapo kwa sababu wewe ni miongoni mwa masazo aliyojisazia. Kwa hiyo kuanza kuogopa ogopa kwamba oh, labda hapa ofisini nilipo mimi labda ndio navaa vizuri sana, labda mimi sijui ndio nini. Wewe acha, acha kabisa kipenzi, acha. Unaogopa nini kwa mfano? Kwa sababu kitu ambacho ninachokijua kwenye kila kitu ambacho tunachokifanya, bila sema lolote mfanyalo kwa neno au kwa tendo na lifanyike katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Wakolosai 3 mstari wa 17. Unaelewa? Kwa hiyo hasa kuvaa kwetu kunaweza kuwa sababu ya watu wengine kumpenda Mungu, sababu ya watu wengine kumwamini Mungu, sababu ya watu wengine kujua kwamba Mungu ni provider. Sasa kama utakuwa unaogopa hata tu kuvaa vizuri kwa sababu watu wanasema anavaa vizuri, huwezi jua, pengine kuna mtu ambaye utakiwa umsaidie pale pale ofisini kwamba hata kama unamwabudu Mungu, hebu mwabudu Mungu ukitunza hekalu lake. Kwa sababu kitu ambacho nimejifunza sasa hivi, hata kuto kujijali ni dhambi kabisa. Najua walokole wengi hawapendi kusikia hii habari. Mtu anakuambia hapana, tunatafuta ufalme wa Mungu, tunaangalia mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni yanahusikana pia na mwilini. Na ndio maana unaambiwa kwamba Yesu ameketi enzini, amejivika nuru kama vazi, amejivika mavazi meupe. Kwa nini wasemi kwamba amejivika mavazi meusi? Mavazi na yenyewe yana maana. Okay, sitaki tufike sana huko. Lakini tujaribu kusema hapa, usiogope. Unaelewa? Uoga wako ndio ambao utafanya ushindwe kufikia pale ambapo Mungu amekukusudia. Eti kwa sababu ndani kwenu hakuna mtu ambaye amesoma degree, basi unaogopa kwenda kusoma degree. Ni mimi pia nitaishia diploma. Kakaangu wa kwanza jamani alifika diploma.
Haya, kwa sababu nyumbani kwenu hamna mtu ambaye ni engineer, au nyumbani kwetu sisi hamna mtu engineer, sisi wote ni walimu. Wewe nianze tu kusoma engineering, connection nitapata wapi? Huo ni uoga. Yaani huo ni uoga na hautakiwi kuwa hivyo kama mwanamke. Unatakiwa uwe na spirit ya Yaeli, uwe na roho ya Yaeli kwamba Sisera anakuja. Mungu amenipa ujasiri mimi kama mwanamke, naweza kumuua huyu Sisera, wala hata simuogopi. Nitatumia tekniki zangu kama mwanamke na nitamuua huyu Sisera. Ule ukarimu ambao Mungu ameweka ndani yangu ndio ambao utakaofanya. Lakini usiwe kama Baraka. Baraka alikuwa ni mwanaume, lakini kinachoshangaza ni kwamba anamwambia Debora, usipoenda na Debora, yes imagine. Na hiyo inamaanisha nini? Kumbe kama wanawake we have power. Kama wanawake Mungu anaishi ndani yetu. Kama wanawake Mungu anatuamini. Kama wanawake Mungu anatuthamini. Na hiyo imethibitika kwa Baraka. Kwa nini Baraka ang'ang'ania kwenda na Debora? Si kwa sababu tu Debora alikuwa ni nabii, lakini Debora pia alikuwa na nguvu. Naelewa? Kwa kama binti unatakiwa tu ujue kwamba wewe Mungu amekuamini. Na ndio maana Mungu anajua kabisa kwamba wewe una nguvu. Unajua mimi nikianza kusoma Biblia kila siku kuna kitu ambacho najifunza. Nilikuwa najiuliza Mungu, kwa nini unasema wanawake tuwatii wanaume? Nikaja kugundua kumbe kwenye utii sisi tukianza tu ile mtu umeshuka. Jamani, yaani ukianza tu ile umeshuka tayari umeshatengeneza atmosphere nzuri sana. Yaani ile tayari umeshatengeneza hali fulani ambayo inamfanya mtu wa upande wa pili kama alikuwa kama moto anashuka. Why? We have power. Mungu anaishi ndani yetu kama wanawake. Kwa hiyo uoga wako wa kusema kwamba wataniona nimeokoka labda hivi juzi juzi tu, leo nianze labda kuanza kuhubiri Injili. Wewe, Mungu amekuamini, Mungu ana invest. Ndio maana leo makanisani wanawake wako wengi. Watu wanasema wanawake wako wengi kwa sababu ya shida. Hapana, si kweli. Tumeona, unajua uoga kwa wanawake wengi kwenye Biblia hawakuwahi kuwa nao. Ndio maana tunamuona kuna mwanamke mwingine ambaye alimuua yule Abimelech. Alichukua jiwe, aliliviringisha jiwe akamuua nalo. Alikuwa ni mwanamke. Kwa kumbe ndani ya mwanamke Mungu anawekeza, anatupa technique, anatulinda na anatuongoza. Kwa hiyo uoga wetu unamdisappoint Mungu. Mungu amekupa opportunity, hebu ikimbilie. Mungu amekupa hiyo nafasi, hebu itumie. Kwenye ulimi wako kuna nafasi ya kufanya mabinti wengine wakabadilika wakamjua Mungu. Vijana wengine wakabadilika wakamjua Mungu. Hata vijana wa kiume, wewe mwenyewe mwanamke unaweza ukafanya vijana wa kiume wakamjua Mungu. Ninasema hii by experience pia. Kwa hiyo kuwa tu binti mzuri haitoshi. Unaelewa? Hofu haitakiwi iishi ndani yako. Unaelewa? Yaani hata kidogo. Ukiwa na hofu hofu tu kwamba wao watasema au watafanya nini, wakina nani? Hao ambao unawaogopa wewe. Usimwogope mtu. Unaelewa? Usiogope mtu, usiogope scenario, usiogope nini. Usiwe muoga. Ndio maana nimesema hapa mfano Biblia inatuambia Baraka akamwambia kama utakwenda pamoja nami ndipo nitakapokwenda, bali kama huendi pamoja nami siendi. Huyu alikuwa ni mwanaume anamwambia mwanamke hapo kwamba Debora, usipoenda pamoja nami mimi siendi. Kugombana sijui na Yabini sijui na Sisera, mimi huko siendi kabisa, huko siendi. Unajua, anamwambia mwanaume anamwambia mwanamke kwamba mimi kama huendi pamoja na mimi siendi, si tu kwa sababu wewe ni nabii, lakini you have power. Okay? Unaweza tukatamka maneno mawili matatu ambayo yakafanya wale wasiendelee na vita. Na ndio maana tunaona jinsi gani ambavyo Biblia inatuonyesha kwamba we have power ni kwamba kwamba we have power ni kwamba Yaeli alipomwona Yabini amempokea kwa ukarimu kabisa. Unaelewa? Yabini amejisikia vizuri. I mean Sisera. Amejisikia vizuri sana mpaka anasema Yabini. No, Sisera amejisikia vizuri. Biblia inasema Yaeli, ukisoma kwenye Waamuzi 4 mstari wa 18 inasema Yaeli akataka kwenda kumlaki Sisera, akamwambia karibu bwana wangu, karibu kwangu, usiogope. Unaelewa? Karibu kwangu. Yaani sio kwamba Yaeli aogope, hapana, anamwambia Sisera yeye ndo asiogope. Kwa nini? Kwa sababu Yaeli ana ujasiri, anajua kwamba Mungu anaishi ndani yake, anajua kwamba yeye ni mwanamke, kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Yeah. Mighty creator, beautiful savior, nobody like you.
Sasa wewe uoga unaogopa nini? Unaogopa nini?
Oh, Lord, you're a wonder, nobody like you.
Tunaona wanawake wengi ambao Mungu aliinvest kubwa kubwa. Kwa hiyo basi kama mabinti, uoga ni sumu na ni mwiko.
I wouldn't trade you for silver or gold.
Don't do it.
No.
Unavyozidi kuogopa ogopa, yani Unamzimisha Roho Mtakatifu ndani yako, alafu sio tu kumzimisha, lakini pia unajinyima nafasi ya kuchanua kama uwanja.
Walking down the road, I've seen a lot of faces, and all that I see is you. Your glory in everything you created. Nobody compares to you.
Usiogope. Nasemaga kila siku, sio historia yako ya zamani, sio wazazi wako, sio ukoo wako, sio mizimu yenu. Usiogope, unayo nafasi ya kuchanua kama Mungu anataka uchanue. Okay? Jina langu ni Tabitha, nawapenda. See you next time. Bye.